Mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi visiwani Zanzibar, Jesse Mikofu, ameshambuliwa na askari polisi visiwani humo hii leo wakati akitekeleza majukumu yake ya kikazi baada ya kuwapiga picha askari hao wakati wakiwahamisha wamachinga waliopanga bidhaa barabarani eneo la Darajani. Mikofu ameeleza kuwa licha ya kupigwa na askari hao alipelekwa eneo walipo viongozi na kupewa adhabu kwa kuambiwa apakate mawe makubwa na kuanza kuyabembeleza kama mtoto huku akiendelea kupigwa, na walimtaka waonyeshe picha alizopiga na kisha kushurutishwa kubadili nywila ya barua pepe. Naye mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, amelaani vikali shambulizi hilo lililotekelezwa na askari polisi dhidi ya mwandishi wa habari.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu mnasikitishwa na kitendo cha vikosi vya askari kule Zanzibar kuchukua hatua ya kumpiga mwandishi na kumdhalilisha na kumnyang'anya vifaa vyake, simu, akiwa katika shughuli zake za kawaida huko mjini Zanzibar. Mwandishi huyu wa Mwananchi alikuwa akifanya shughuli zake, lakini vikosi hivyo vya jeshi kule Zanzibar vikaona ni vyema kufanya walioyafanya kinyume kabisa na taratibu za jeshi hilo pamoja na taratibu zingine za sheria katika nchi na Zanzibar kwa ujumla. Hivyo tunalaani na kuomba vyombo vinavyohusika mjini Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuona namna gani ya kuwachukulia askari hao hatua za kisheria kwa kitendo hicho cha kumdhalilisha mwandishi huyo, na mwandishi huyo arudishiwe vifaa vyake, na kama kuna amefanyiwa mazingira ambayo yameweza kumuumiza mwili wake na kuhitaji matibabu, basi vikosi hivyo vihusike kugharamia matibabu yake na kumrudisha katika hali yake ambayo ni ya kawaida. Tuvisii vyombo vyetu vinavyohusika na masuala ya usalama na kusimamia haki na usalama wa wananchi waviheshimu vyombo vya habari, wawaheshimu waandishi wa habari, kwa sababu ndio imekuwa sasa mrengo wa Mheshimiwa Rais wetu Samia kwamba vyombo vya habari viheshimiwe, vipewe haki na vyenyewe pia vijitahidi kufuata sheria. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunaona kitendo kilichofanyika si haki na wahusika wachukuliwe hatua.